Naam, Agasti 27, 2023. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni another exclusive interview kubwa na nyingine naruka kupitia hapa hapa Icon TV. Nipo na mkurugenzi wa habari kupitia chama cha wananchi CUF, mkurugenzi wa habari Mohamed Ngulangwa. Si mara ya kwanza, ni mara nyingi tunapata nafasi ya kuzungumza, lakini nimesema nimtafute pia tena kwa sababu ya kile ambacho kimetokea siku ya leo ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemfuta kazi mkuu wa wilaya ya Mtwara Vijijini. Na kikubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwamba ni kama hana hujumu, pia kuna hujumu, na mwenyewe amesema kama ni mtu ambaye hanahongwa kiasi kwamba inafikia hatua sasa kadi za Chama cha Mapinduzi CCM zinarudishwa. Lakini pia Samia amezungumza, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kwamba yani kuna maendeleo ambayo yanapaswa kwenda sehemu, lakini mkuu wa wilaya anapeleka sehemu nyingine ambayo kabisa hayana mahitaji. Kwa hiyo nikasema nimtafute Mohamed Ngulangwa niweze kuzungumza naye kwa sababu jimbo hilo ambalo mkuu wa wilaya huyo anatokea ni jimbo ambalo wao wana mbunge ambaye ni Shamsia Azizi Mtama, anatokea pia Mtwara Vijijini. Salamu alaikum kwanza.
Wa alaikum salam wa Nashukuru, tunaendelea.
Unaendeleaje? Sikia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho amekizungumza siku ya leo.
Naam, nimemfuatilia, nimemsikia na nikajikuta nakumbuka maandiko katika Biblia ambayo siyakumbuki ni aya gani yasemayo autumainiaye upanga uwawa kwa huo. Hichi ambacho kimetokea katika wilaya ya Mtwara Vijijini ni zao la siasa za chuki na ubaguzi ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali ya CCM kwa miaka mingi. Tangu kuanza kwa mfumo wa vyama vingi nchini, tunakumbuka kwamba yapo maeneo ambayo yaliikataa CCM tangu mwanzoni, na ilipojitokeza kwamba wakakataa utawala wa CCM katika maeneo hayo, moja katika mbinu ambazo walizitumia Chama cha Mapinduzi kuhakikisha wanawalazimisha watu kurudi katika Chama cha Mapinduzi ni kuzuia kupeleka maendeleo katika maeneo husika. Yalifanywa hayo katika maeneo ya Temeke, yalifanywa hayo katika maeneo ya Kusini, lakini yalifanywa katika maeneo mengine ya nchi hii. Maeneo yote yaliyojaribu mwanzoni kuruhusu wapinzani watawale kwa kuwapa labda udiwani, ubunge na hata serikali za mitaa. Mwanzoni serikali ya CCM iliamua kuyahujumu maeneo hayo kwa kutumia watendaji. Sasa hichi kinachotokea Mtwara Vijijini ni zao la mpango wa muda mrefu wa CCM. Na huko nyuma walikuwa wanafanikiwa kwa sababu Watanzania kwa sababu wanataka maendeleo, walichokuwa wakifanya kipindi kingine cha uchaguzi wanaambiwa ukichagua moja, ukiamua kuchagua CCM tutakuletea maendeleo, ukiamua kuchagua upinzani basi maendeleo utayasikia tu kwenye redio. Lakini wale wa kusini ambao wengi wao ni wanaotawaliwa au walioonja utawala wa Chama cha Wananchi CUF, ilikuwa huwezi kuwatisha kwa kutowapelekea maendeleo, kwa sababu wana uwezo wa kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana kwa kutumia sera ya utajirisho na haki sawa kwa wote ya Chama cha Wananchi CUF. Kwa hiyo ndio maana nimesema hichi kilichotokea kule ni kuuawa kwa upanga ambao CCM imekuwa ikiutumaini.
Nadhani labda huenda umemchukulia vibaya. Kwa mimi ninavyodhani, nilivyomsikia rais kwa kile ambacho amekizungumza, anadai kwamba mkuu wa wilaya ni kwamba ni kama anahongwa kwa sababu maendeleo yanapaswa yaende sehemu fulani, halafu unakuta kwamba ile sehemu ambayo kuna mahitaji mkuu wa wilaya apeleke hayo mahitaji, anapeleka sehemu ambayo ni nyingine ambayo haina mahitaji, na ndio maana inafikia hatua sasa wanachama ambao walikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM au ambao wanaotajwa wanarudisha pia kadi kuona kwamba kama ni kuna hujuma ambayo inayoendelea.
Ndiyo maana ya maneno yangu kwamba utaratibu wa kuhamisha miradi ya maendeleo kutoka katika eneo moja kwenda katika eneo lingine haukuanzwa Mtwara Vijijini, na umekuwa ukifanywa, na rais ameenda zaidi ya hapo akasema kwamba na ukiwauliza wanasema kule kuna wapinzani wengi. Ndio lugha aliyoitumia. Maana yake ni kwamba anajua kwamba sababu walizotoa viongozi wateule wake kutopeleka maendeleo katika eneo ambalo wamelitaja lenye haja kubwa na kupeleka kwenye haja ndogo ni kwa sababu ya kuona kwamba kule katika eneo ambalo kulikuwa kuna mahitaji na ndipo mradi ulipokusudiwa uende kuna wapinzani wengi, labda tuseme tu ni Chama cha Wananchi CUF kinaongoza kule. Kwa hiyo yeye mkuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wakaamua kuhamisha kutoka kule wapeleke sehemu kusipokuwa na wapinzani wengi. Ndiyo sababu ya kusema kwamba kilichotokea baada ya hapo Cha wanachama wa CCM kurudisha kadi na kujiunga na chama cha wananchi CUF ni kwa sababu sasa CCM ina uwawa kwa kutumia upanga iliyoutumia miaka mingi iliyokuwa ikiutegemea wa kunyima kupeleka harakati za maendeleo katika maeneo ya upinzani. Lakini kwa nini umesema nimemuelewa vibaya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Mimi naishi zaidi kwenye maneno ya Kiswahili ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano aliyatoa. Sisi wa Tanzania tumehimizwa muda mrefu, tunasisitizwa kutumia lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ni miongoni mwa lugha fasaha sana duniani. Unapotoa kauli yoyote inaweza ikawa ina maana nyingi, na katika hizo zinaweza zikawa maana mbaya pia. Tukumbuke kauli imetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja katika kauli zake ni kusisitiza kwamba sina imani na mkuu wa wilaya anayesababisha wanachama warudishe kadi. Hii kauli ikitolewa na mkuu wa wilaya bila ya kumtaja au hata kama kamtaja baadaye katika sherehe kusherehesha, maana yake ni kauli ya jumla inayoenda kwa wakuu wa wilaya Tanzania nzima, ambao wakiisikia wataendelea kupata mwangwi wa kauli hii kwamba sina imani na mkuu wa wilaya ambaye katika eneo lake la kazi anasababisha wanachama wa CCM warudishi kadi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ili wakuu wa wilaya walinde nafasi zao na viongozi wengine wateule wa rais walinde nafasi zao, kitakachoendelea kutokea katika wilaya mbalimbali katika mikoa ni kwamba wakuu wa wilaya watahakikisha kwa gharama yoyote wanazuia wanachama wa CCM wasirudishe kadi. Unazuiaje? Maana yake ni kuzuia pia harakati za wapinzani katika maeneo haya. Haya yamejitokeza, na unapotoa kauli kwa Watanzania, Watanzania wanapata mwangwi wa mambo yaliyotokea huko nyuma. Tunafahamu kwamba wilayani Liwale kwa mfano, kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020 na wakati wa uchaguzi wa mwaka 2020 kuna Watanzania wengi wameuawa, wengine wamekimbia katika makazi yao, wamepoteza ndugu zao kwa sababu ya siasa ambazo wakuu wa wilaya waliopita ndani ya Liwale, lakini mkuu wa mkoa wa Lindi Mkuchika kwa wakati huo akiwa anasimamia siasa za kuhakikisha kwamba hakuna eneo lolote ambapo mpinzani atakuwa anaonekana akipata nguvu. Kwa hiyo kuwaruhusu wakuu wa wilaya, kuwaruhusu wakuu wa mikoa wasimamie kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi hakipotezi wanachama, maana yake ni kutaka sasa watumishi wa umma wasimamie uimara wa Chama cha Mapinduzi, wakati hilo si miongoni mwa majukumu yao. Tunasisitiza kwamba kauli ya rais ya kumtumbua mkuu wa wilaya kwa sababu hajapeleka maendeleo au amehujumu ilikuwa ni swala la msingi, lakini kukapitalize katika maneno yake kwamba sina imani na mkuu wa wilaya anayepelekea wanachama wa CCM warudishe kadi, maana yake ni kwamba kama tukio la kurudisha kadi lisingetokea, huenda rais asingesumbuliwa na kile kilichofanywa na mkuu wa wilaya wala mkuu wala wasaidizi wake wakiwemo kina Dedi. Naam, uliniuliza kuhusu maamuzi ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyafanya ya kutengua uteuzi wake kwa mkuu wa wilaya. Na sisi au mimi kama Ngulangwa na of course kila Mtanzania anajua kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana mamlaka ya kuteua viongozi, lakini na hata mamlaka ya kutengua pale anapokuwa ana sababu mbalimbali za kutengua, ikiwemo kutoridhishwa na utendaji wao. Miongoni mwa viongozi ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza kuwateua na hatimaye kuwatengua ni wakuu wa wilaya. Kwa hiyo alichokifanya, ametembea katika mamlaka yake ya kikatiba, kwa hapo hakukosea. Tunachosisitiza sisi ni vipi anaweza kutoka hadharani katika kufanya maamuzi yake ya kutengua na kusisitiza kwa kurudia rudia zaidi ya mara tatu kwamba sina imani na mkuu wa wilaya anayesababisha kadi za CCM zirudishwe. Hapa ndipo ambapo tunapotofautiana na yeye kwamba angeweza tu kusema kwamba sina imani na mkuu wa wilaya anayekwamisha maendeleo, anayehamisha juhudi za maendeleo kutoka katika eneo lililopangiwa kufanyiwa maendeleo kupeleka katika maeneo mengine. Kutoka na kauli ya kwamba sina imani na kiongozi anayepelekea kadi za CCM kurudishwa, maana yake ni kwamba kama yote mabaya yaliyofanywa na mkuu wa wilaya yasingepelekea wanachama wa CCM wahame kutoka katika chama chao na kuhamia katika chama kingine, bila shaka CUF, ina maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asingeona sababu ya kufanya utenguzi, Na ndiyo maana ametumia mara nne mfululizo katika mara nilizomsikia, huenda ni zaidi ya hizo, kwamba Hana imani na kiongozi ambaye amesababisha wanachama wa CCM warudishe kadi. Hilo ndio lililomsumbua, la kurudishwa kadi. Na akifanya hivi kwa kutumia nafasi ya wakuu wa wilaya au watendaji, maana yake ni kama kutoa maagizo kwa watumishi hawa wa umma walinde wanachama wa CCM, wakilinde Chama cha Mapinduzi. Hii sio kazi yao. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa CCM anafahamu kwamba katika wilaya zote nchini, katika mikoa yote nchini, Chama cha Mapinduzi kina viongozi wa kisiasa, viongozi wa chama. Hao ndio wenye jukumu la kulinda, kuhakikisha kwamba wanachama wa Chama cha Mapinduzi hawatoki katika chama chao. Lakini sio jukumu la viongozi wa serikali kuhakikisha kwamba wanalinda wanachama wa CCM wasitoke katika chama chao. Athari ya kauli hii ndio sisi tunayozingatia. Nimetaja mifano hapa. Nimetaja kile kilichokuwa kinatokea katika mkoa wa Lindi. Kwa sababu ya msimamo kama huu ambao Mkuchika amekuwa akiuonyesha, athari zake zikaingia katika wilaya, na wilaya moja katika wilaya zilizoathirika zaidi ni wilaya ya Liwale. Tunafahamu watu wamechomeana nyumba, watu wameteketea kwa kuuawa, wengine wamepigwa risasi hadharani, tena wengine wanawake wanyonge. Tumeadhimisha matukio haya mabaya yaliyotokea, lakini sababu yake ni sababu za chuki katika siasa zilizofanywa na serikali ya CCM kwa kuamini kwamba inaweza kuwatumia watumishi wa umma wakiwemo hata wakuu wa mikoa kuhakikisha wanalinda Chama cha Mapinduzi. Hili ni kosa. Tukumbuke kwamba wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi hawa wanalipwa mishahara yao na haki zao zingine kwa kutegemea kodi ya Watanzania, Watanzania wote bila kujali itikadi zao za kisiasa.
Ni mkurugenzi wa habari kupitia chama cha wananchi CUF Mohamed Ngurangwa, na nilikuwa nazungumza naye kwenye exclusive interview ya Icon TV. Lakini
Huu ndio mwisho wa matatizo yako. Q7 ni asali ya maajabu na ni chocolate pia kutokea Falme za Kiarabu nchini Uturuki. Msaada mkubwa kwa wewe mwanaume unayeshindwa kumaliza haraka tendo la ndoa na kushindwa kurudia tena. Inaboresha msukumo wa damu kwenye mfumo wa moyo, figo pamoja na mishipa ya uume. Kuweka sawa kiwango cha mbegu pamoja na kumudu tendo la ndoa kwa muda mrefu bila hata kuchoka. Kuongeza hamu ya tendo la ndoa kwa mwanaume, kuweka mishipa na misuli imara iliyoathirika kwa punyeto, vyakula vya kisasa pamoja na msongo wa mawazo. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia namba ya simu 0752 00 56 65 au tupigie kupitia namba ya simu 0652 00 56 65. Tunakuletea popote ulipo. Zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja.